Katibu Tawala wa Wilaya ya Songea Mtela Mwampamba amewataka wananchi kutojihusisha na siasa za nchi jirani ya Msumbiji, kwani kwa kufanya hivyo ni kuvunja sheria za nchi. Mwampamba ameyasema hayo wakati akizungumza kwenye mikutano ya hadhara iliyofanyika kwenye kata ya Mukuru Lilayi. Aidha, katibu tawala huyo amewataka viongozi wa serikali za vijiji kutojihusisha na uuzwaji wa ardhi bila kufuata sheria.
Mbunge wetu na waziri, Mheshimiwa sana wananchi wa Lilayi, kwa jina naitwa Mtela Mwampamba, ni katibu tawala wa wilaya hii ya Songea ikijumuisha na kijiji hiki cha Lilayi pamoja na kata hii ya Mukuru Lilayi. Ndugu zangu, mengi yamefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoendeshwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, akisaidia kazi pamoja na Mheshimiwa mbunge wetu ambaye amekuwa karibu sana na wananchi wa hapa Lilayi, lakini na jimbo la Peramiho kwa ujumla. Ndugu zangu wana Lilayi, mji wetu na kata yetu ya Mukuru Lilayi imefunguka. Imefunguka kwenye umeme, imefunguka kwenye barabara. Kwa hiyo tutegemee tutakuwa na wageni wengi sana katika maeneo yetu. Nyinyi wana kijiji cha Lilayi mko jirani na kijiji cha Magwamila. Serikali imeshaanza kufanya mazungumzo na kampuni ya sukari ambayo muda si mrefu tutaanza kuzalisha sukari katika eneo la Magwamila. Kuwatafuta wawekezaji mbalimbali kuhakikisha kwamba wanakuja kuwekeza katika kata yetu ya Mukuru Lilayi, na tayari mazungumzo yanaendelea. Mwenyezi Mungu amsaidie mheshimiwa mbunge wetu ili mazungumzo yale yaweze kufanikisha na kiwanda cha sukari kiweze kujengwa Magwamila. Kwa hiyo tutakuwa na wageni wengi sana katika eneo letu la Magwamila. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa kuwa tutakuwa na wageni wengi, kwa kuwa tutakuwa na uwekezaji mkubwa, ndugu zangu wa Lilayi, tusiuze maeneo yetu wote. Hiyo ni chungu, lakini ndio ukweli. Wageni wanazidi kufika, lakini sisi watu wa Lilayi tunazidi kuzaliana, maeneo hayakui na kiwanda kinakwenda kujengwa. Kwa hiyo yale machache tuliyobaki nayo tusiyauze. Tunaelewana? Tunajua makubwa yameuzwa, yale yale madogo tuendelee kurithi na tuendelee kuyatunza. Ninaomba sana ndugu zangu wa Lilayi, ukweli ndio huo. Mtakuja kuwa wafanyakazi kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni ya kwenu, wakati mngeweza kuzalisha wenyewe. Haya maneno baada ya miaka miwili mtayakumbuka kiwanda kikijengwa pale. Naomba sana ndugu zangu, baba zangu, kaka zangu, tutunze yale maeneo tusiauze. Ndugu zangu, jambo la pili, hapa tulipo ni zaidi ya kilomita 80 kufika ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini tuna mahitaji ambayo tunatakiwa tuyapate kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, ikiwepo vyeti vya kuzaliwa. Serikali imefungua mfumo mpya wa upatikanaji wa vyeti hivyo vya kuzaliwa. Unaweza ukapata cheti cha kuzaliwa kwa kutumia simu yako. Kwa msihangaike kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya kutafuta vyeti, lakini pia msitafute vyeti pale mnapokuwa na matukio ya kuwapeleka watoto shule, ya kuwapeleka watoto kwenye ajira, ya kuwapeleka watoto kwenye mambo mengine mbalimbali. Kwa naomba hivyo vyeti tuvitafute mapema, ndugu zangu wa Lilayi, na wala msihangaike kwenda Songea mjini. Ongea na mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, anajua ni namna gani wanaweza kukupatia cheti hicho cha kuzaliwa. Mheshimiwa Jenista Mhagama hoye! Mbunge wetu hoye! Ninasema haya ndugu zangu kwa sababu niko na kiongozi wangu anayetulea na anayetupa maelekezo kwamba haya tuwaambie wananchi. Ndugu zangu, jambo la tatu, Ni kwamba sisi watu wa Lilai ni wakulima wazuri, ni wafugaji wazuri, lakini watoto wetu wanapata udumavu. Ni kwa nini wanapata udumavu? Wanapata udumavu kwa sababu hawali chakula chenye mchanganyiko. Watoto wetu wanakula aina moja ya chakula. Unapokwenda shambani, unampikia mtoto wali na nyama, unamwekea na chai. Kwa hiyo unatoka asubuhi unarudi jioni, mtoto anakula wali na chai na nyama siku nzima. Hiyo sio lishe. Tumeelewana ndugu zangu? Watoto wale mboga mboga, wale matunda, wale samaki, wale mayai, wale maziwa, chakula chenye mchanganyiko, ili watoto wetu waweze kupata lishe bora. Hata ninyi wakina mama mnajua unatakiwa upate lishe bora pale tu unapojua kabisa umeshapata ujauzito, lazima uzingatie vyakula, sio ndugu zangu? Kwa hiyo ninaomba sana, pamoja na shughuli mbalimbali tunazozifanya za uzalishaji, tuangalie na watoto wetu, tuwakumbuke na watoto wetu katika lishe bora. Ndugu zangu, la mwisho ambalo ni la nne ni kwamba katika sheria ya ardhi ya kijiji ya mwaka 1994 sheria namba 4 inasema kwamba wenye mamlaka ya kugawa ardhi ya kijiji ni mkutano mkuu wa kijiji kama huu tulio nao, na sio viongozi wa kijiji. Sheria namba 4 ya ardhi ya kijiji ya mwaka 1993 inasema hivyo. Kwa hiyo halmashauri ya kijiji itakuwa ni msimamizi kama mshenga kwenye ardhi ya kijiji, lakini sio yenye mamlaka ya kugawa. Yenye mamlaka ya kugawa ni mkutano mkuu wa kijiji. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Katika nchi yetu hii tumekuwa na amani na utulivu ambao nyinyi wananchi mmeendelea kuhudumisha toka tunapata uhuru. Kwa ujumla, sisi tuko mpakani, tuko mpakani kati ya Tanzania na Msumbiji. Wapo ndugu zetu wanakaa Msumbiji na kuna muda tunatembeleana, lakini tukumbuke tarehe 24 mwezi wa 8 2024 ndugu zetu wa Msumbiji wanaanza kampeni za uchaguzi mkuu na watahitimisha uchaguzi wao tarehe 9 mwezi wa 10 2024 mwaka huu. Kwa hiyo kuna pilika nyingi zinaendelea katika nchi yao. Naomba sana watu wa Lilai, sisi tuko mpakani, tusijihusishe na siasa za wenzetu majirani, tusijihusishe kwenye siasa za kampeni au kuenda kufanya uchaguzi, ili sisi tuendelee kuwa na amani yetu ambayo tumeendelea kuwa nayo. Badala yake tujikite katika mambo yanayotuhusu, ikiwemo katika kuboresha daftari letu la wapiga kura pamoja na daftari letu la makazi. Uchaguzi wetu utakuwepo mwaka huu wa serikali za mitaa na mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Naomba tujishughulishe na yanayotuhusu wana Makwaya na wana Lilai na wana Tanzania kiujumla. Sijui kama tumeelewana ndugu zangu. Ndio. Leo la kwangu lilikuwa ni hili tu, muda ni mchache. Mheshimiwa mbunge wetu ana mambo mengi, ana kikao kingine.